Wake na aliwahi kuhudumu katika wadhifa wa mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Habari zaidi utazipokea kadri muda unavyosonga. Watu wanane wakiwemo maafisa watatu wa polisi wamefariki katika machafuko Laikipia Magharibi. Kwa mujibu wa kamishna wa Bonde la Ufa George Natembeya, raia wanne na maafisa wawili wa polisi wanauguza majeraha. Haya yanajiri huku aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel na mbunge wa Tiaty William Kamket wakikamatwa kwa madai ya uchochezi.
Uhasama wa jamii za Laikipia umeonekana kuendelea kukithiri eneo hilo huku jamii zikiendelea kupata hasara kubwa. Kufikia sasa watu wanane wamepoteza uhai na polisi watatu ni miongoni mwa watu waliofariki. Naibu wa Rais William Ruto amewataka maafisa wa polisi kushirikiana na wenyeji wa Laikipia ili kutatua uhasama huu ambao umekuwa kizungumkuti kwa wakazi wa Laikipia.
What is going on in Laikipia is an embarrassment to the security apparatus in Kenya, and they need to up their game. The same enthusiasm they demonstrate elsewhere, they should when they are protecting the lives of ordinary citizens. And every one of us must come together. Every citizen must equally play their role in ensuring that we support the provision of security in our areas, in every corner, in every region, and we must also involve ordinary people.
Kinachoonyesha hatari ya vita hivi ni kuchoma kwa shule ya msingi ya Malkwet hapo jana, licha ya kuwepo kwa maafisa wakuu serikalini kutoka kitengo cha usalama.
Ile shule ambayo walikuwa wanataka kuchoma jana na zingine, kuna jamii moja ambayo watoto wao wanakuwa wanasomea kwa hiyo shule. Bali ilifika tu siku moja Alhamisi iliyopita, wakatoa watoto wote na wakatoa mama wote wakatoka sehemu hiyo, kumaanisha kwamba walikuwa wanapanga njama ya vita. Mbona unajua kwamba wakati kuna vita, risasi ikitoka inaweza kupata mtu yoyote. So wanaondoa watu wao pale, alafu wakuja waanze kuleta nini? Kuleta vita. Nchi ya Kenya haiwezi kuendelea namna hiyo.
Inasemekana kuwa jangili wanaoeneza vita hivi wanatumia silaha za kisasa na wamejihami vilivyo, jambo ambalo limewapa polisi hali ngumu kukabiliana na wao katika vita hivi. Hata hivyo, vita hivi vimechukua hatua nyingine baada ya wabunge William Kamket wa Tiaty na aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel kukamatwa kwa kuhusiana na uchochezi katika vita hivyo.
Na kazi inaendelea kuhakikisha kwamba wale ambao wanatoka katika Laikipia Nature Conservancy, ile experience ambayo tuko nayo kwa kawaida, wakitoka wanakuja wanatoka na fujo nyingi sana. Wanapita kule nje, maana wale wananchi ambao wanakaa karibu na Laikipia Nature Conservancy, they have been very vulnerable. So hawa wana take advantage, wanawaibia mifugo na harass wamama wakipita. So ile hatua tumechukua ni kwamba tumeweka usalama wa kutosha mahali wananchi wanakaa ili wasikuja kuwa harassed na hawa jamaa ambao wanatoka.
Mkuu wa mkoa George Natembeya amesema kuwa operesheni itaendelea kwa utaratibu ili kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa eneo hilo linalopitia wakati mgumu. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa waathiriwa wa uhasama unaoendelea watapewa makao na kushughulikiwa na serikali mpaka hali ya usalama itakapopatikana.
Government, we will resettle those people and support them to ensure they are living peacefully. We want a peaceful country and a stable country. Alafu tutoroke tuende wapi? Tuende huko msituni huko, mtu mwingine anauza fitina huku, kazi yake ni kuhawking chaos, fitina huko, matusi huku.
Uhasama huu umekuwepo kwa muda sasa na ni matumaini ya serikali, maafisa wa polisi na wenyeji kwa suluhu itapatikana. George Mapesa.